Maandiko inasema kitabu cha Yohane sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5 inasema katika mwanzo kulikuwa neno, neno alikuwa pamoja na Mungu, na huyu kwa mwanzo alikuwa pamoja na Mungu, na vitu vyote vilifanyika kwa yeye, pasipo yeye hakuna kitu kilichofanyika. Huyu alikuwa nuru, nuru ya ulimwengu, ambayo alikuwa ni uzima, uzima ambayo ni uzima, alikuwa uzima na uzima alikuwa nuru. Nuru hii ilikuwa nuru ya ulimwengu, na nuru iliang'aa katika giza, lakini giza likuishinda. Maana tulikuwa tumeingia ndani ya giza, vitu vyote vilikuwa giza. Shetani ni giza, matendo ya giza ni zambi. Lakini alipokuja kama nuru akatuangazia. Ndio maana maandiko yanasema kitabu ambacho ni kitabu kya Yohane, kya Mathayo tafadhali, sura yake ya 5 mstari wake wa 13 inasema ninyi ni chumvi ya dunia, lakini kama chumvi imepoteza onjo lake itatiwa nini ili ipate kuweza kupata ile utamu tena? Na ndio maana wakati unapomkosea Mungu, maneno yako haina ladha, maneno yako inakuwa matupu, maana haina tena chumvi ndani. Hata kama ulikuwa mtumishi unazungumza na ubiri, maneno yako tena haina utamu, maana umepoteza utamu. Maandiko nasema sisi ni nuru, nuru. Maandiko nasema tuko kama mlima, nyumba ama inji inajengwa kwenye mlima. Maana inji inajengwa kwenye mlima lazima ionekane na watu wote. Imagine wakati ambao uko kumlima lakini hauonekani. Unapanda kumlima hauonekani. Why? Giza. Maandiko nasema taa haiwashwi kwa kuwekwa chini ya kitanda. Hauhitaji kufichama kubakia chini ya mti. Lazima utoke kule. Unahitaji Yesu. Mimi na wewe tunahitaji Yesu. Hawezi kusema mimi napenda mkono kama hauhitaji mkono. Lazima unahitaji mkono. Mimi nahitaji mkono kwa sababu siwezi kugusa pasipo mkono. Lazima niwe na mkono. Siwezi kutembea kwenda mahali pasipo mguu. Unahitaji mguu wako. Unahitaji Yesu. Unahitaji Yesu, ndugu mpendwa. Mimi na wewe tunahitaji Yesu. Kuna vitu vingine tunapoenda kuomba Mungu kusudi tuvipate, tupate Yesu kwanza. Maana ukipata Yesu